Hali yako mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya 8 ikiwa ni simulizi yetu ya D.I.G.P Melissa. Tulipoishia ni kwamba Aisha alikuwa akimhakikishia Willy kwamba anaweza kumuoa Rebecca. Je, ni kweli? Basi endelea kuungana nami ili upate kuburudika na kuelimika. Alifika nje na kukuta gari imepaki. Vyema, tumalizane, endelea mengine. Alizama ndani ya gari lake na mama yake Mrs. Kikoti aliamua kumfuatilia kwa siku hiyo, kwani mwanae alitoka akiwa ananyatanyata. Tukirudi upande wa kina Betty, Manswiti alizidi kucheza na kompyuta akijaribu kutafuta location ya William. Hiyo aliipata na aliona ni maeneo ya mbali kidogo na mjini. Aliview ramani kutazama maeneo ya karibu kama kuna huduma za karibu. Captain, nimepata kitu hapa. Abi alisogea akiwa na taarifa za mtandaoni ikionyesha nyumba ambayo Aisha na mama yake waliamua kwenda kuishi baada ya kushindwa kesi. Ipo maeneo ya karibu na nje ya mji huko. Nadhani ndo huko huko. Tujipange fasta twendeni. Kila mtu alikamata silaha yake, kisha kapteni aligusa sehemu moja tu na ilijifungua. Kulikuwa na funguo nyingi sana, kila mtu alikamata funguo yake. Baada ya hapo, alipofungua tu sehemu ile, alifunga kwa kushuka chini, kisha akapanda floor iliyokuwa na gari moja pamoja na pikipiki mbili. Abi na Manswiti walipanda pikipiki huku Betty akiwa mwisho wa kuingia kwenye gari. Waligawana njia wote watatu, ila walikuwa wakielekea sehemu moja tu. Rebecca alizidi kukanyaga gia na alifanikiwa kuliona gari la mama yake lilikuwa nyuma yake. Anaenda wapi sasa huyu? Atanipotezea muda tu. Alitizama mbele na aliona taa za barabarani zikiwa zimebakiza sekunde chache kabla ya kuruhusu upande mwingine wa magari kupita. Aliongeza mwendo na kupita pale, kabakiza sekunde moja tu na hapo taa nyekundu ikawaka. Shit! Aligonga mstelingi wa gari na kuamua kurudisha gari nyuma ili apite njia ya pili. Ila alipigiwa honi na gari linalokuja nyuma yake, hivyo alishindwa kutoka. Rebecca! Rebecca! Alichukua simu yake na kumpigia Penina. Uko wapi? Niko nyumbani. Hebu njoo haraka hapa. Wapi ulipo? Alafu mbona unaongea hivyo? Niko kwenye matapa ya jiji. Kuna kitu hakiko sawa kuhusu Rebecca. Harakisha basi, fanya haraka. Kuna nini tena kwa Rebecca jamani? Si ni muda huu umesema amepona kansa. Siwezi kukuelezea kwenye simu, fanya haraka. Haya, sawa. Penina alijitoa kitandani na kuchukua pochi yake na kutafuta simu ambayo alikuwa ameishika mkononi. Simu yangu iko wapi tena jamani? Si nimeongea tu muda huu. Simu iliita mkononi mwake na alishtuka, alikuwa Sabato. Sabato alizungumza kwa kushangaa na kupata furaha. Aliketi kitandani ili apokee simu. Hello? Alizungumza kwa utulivu wa hali ya juu. Hello Penina, vipi? Tunaweza kuonana sasa hivi? Aliuliza Penina. Ndiyo. Au na ratiba zako? Hapana, ila mama amepiga simu hapa nimfuate. Kuna tatizo juu ya Rebecca. Si unajua Rebecca anaumwa? Anaumwa Rebecca? Ndiyo, ana kansa ya damu stage ya mwisho kabisa. Unasemaje Penina? Mbona mimi sijui hizo taarifa? Manswiti anatambua. Basi naomba nikaonane naye, alafu nitakutafuta. Basi tuongozane tu sababu mimi siko mbali na hapo kwenu. Nipe kama dakika 5 tu. Haya, sawa. Sabato alikata simu na kuelekea uelekeo mwingine wa barabara. Kumbe hana cha kupoteza sababu anajua atakufa muda na saa yote. Ndio maana analiharakisha jambo langu la kugundulika. Rebecca, nitakuvumilia kwa kuwa najua huna maisha marefu na hutakaa uonyeshe ubaya wangu mbele ya mtu yoyote yule. Abi alifika wa kwanza akiwa na binokula yake na kutazama mjengo ule ulioonyesha kuwa kimya sana kwa nje. Rebecca naye alikuwa akitumia binokula vile vile na aliweza kumuona Abi. Nani huyu?
Aliuliza na kumvuta kwa ukaribu zaidi. Abi alitoa taarifa kwa Captain Manswiti kitu anachokiona. Sawa, tangulia ndani kama unaweza. Na uwe makini, dakika 5 nitakuwa nimefika hapo. Vipi wewe Bettina? Kuna jamu huku, nadhani nitachelewa zaidi. Sawa sawa. Rebecca alipanga kumshughulikia Abi wa mwanzo na alikuwa akimnyatia nyuma nyuma, ambaye alishafika getini na alichokonoa akafungua taratibu tu. Rebecca alimzimisha na kumvutia pembeni. Alimfikisha na kumlaza huku akitoa kifaa cha mawasiliano alichokuwa nacho sikioni na kukivaa. Alimtizama na sasa kama sura yake ilikuja kuja. Huyu ni nani huyu? Akiwa anajiuliza, aliamua kwenda kufungua geti na kuzama ndani kisirisiri. Oh shit, pumbavu. Ni Manswiti. Alimkumbuka alipomwona mwanzo, sasa alijua kuwa Manswiti yuko njiani. Aisha alimuona na alivuta kamba vizuri tu ya bomu mlangoni. Nilijua tu ungekuja. Aliondoka pale na kwenda kukaa mbali kidogo akisubiria sekunde kadhaa mlipuko utokee. Alishangaa baada ya kupita kimya cha kama dakika moja hivi. Ameenda wapi tena? Mbona nimemuona? Alisogeza hatua zake mbele na kisu kilikuwa shingoni mwake. Vipi? Unaniona mimi mjinga kupita mlangoni? Nimefuata vitu vyangu. Kisha nikupe vyako. Tusijuane wala kufuatiliana. Aisha alitaka kujishika kiunoni mwake ili atoe silaha. Wewe usithubutu. Rebecca alitoa na kuitupa chini. Nimefuata begi langu. Sina makuu na wewe. Aisha alitaka kuitazama sura ya Rebecca, ila Rebecca hakumruhusu hilo zaidi ya kumwekea kichwani bastola. Twende mami, sina siku nzima hapa. Aisha alianza kusogeza hatua zake na kumpeleka alipokuwa amemfungia William. Rebecca aliongozana naye taratibu tu, naye Manswiti alifika na kukuta mburuzo getini. Alifuata na ulipoishia alimuona Abi. Abi aliita kwa kumtikisa na alimpima kama bado ana hema. Aligundua amezimishwa tu. Alimuinua akambeba na kumtoa pale akampeleka sehemu nyingine. Alirudi na kuizunguka ile nyumba akitafuta mahali pa kuingilia. Rebecca aliingia ndani ya kile chumba, Aisha akiwa ametangulia. Alipomuona William alikumbuka na sasa alijua kwa nini Abi naye alikuwa eneo lile. Wewe ndio ulimuua makamu wa rais na umekuja hapa kuchukua begi lako kwa kuwa tulibadilishana. Rebecca alicheka kwa nyuma, kwani sasa alielewa kwa nini Aisha amemtaka afike pale. Ni kwamba kwa kuwa anataka kujinasua na kuonyesha yeye hahusiki na hilo. William alitega masikio yake ili aweze kusikia Aisha anaongea na nani, lakini palikuwa kimya tu. Wewe ndio uliomuua, si ndio? Alitaka kugeuka na kumtizama Rebecca, ila bado haikuwa rahisi kwake hivyo. Rebecca alitupa begi chini na kuangaza kama ataliona begi lake ndani pale. Wakati huo nao Manswiti alifanikiwa kuruka ukuta na kusababisha kishindo ambacho kilisikika hadi walipo wao. Rebecca alitambua kabisa huyo ni Manswiti. Aisha alitumia muda huo kupiga bastola ya Rebecca na kudondosha chini. Rebecca alimdaka shingo na kumgaragazia chini ili asiweze kuiona sura yake. Rebecca alimkaba shingo na kumfanya angalie chini ili asiweze kuiona sura yake. Aliruka tikitaka na kufuata kitambaa kilichokuwa usoni mwa William na kufunga usoni mwake huku akiacha macho tu yaonekane. Mimi sijamuua, huyu ndo muuaji. Unaona, mimi sijahusika. Mama yake Aisha alifungua mlango akiingia ndani. Na bomu lile lilijibu kwa kushtuki. Mama yake Aisha alifungua mlango na kuingia ndani. Na bomu lile lilijibu kwa kutikisa nyumba na hadi mahali walipo wao. Walirushwa mbali kidogo na pale walipo. Naam. Ndiyo, hii ni D.I.G.P Melissa. Hii simulizi ni kali sana kwa wale ambao wanapenda mapenzi ama hawajui jinsi ya kupenda watu. Basi wasikilize hii simulizi watajifunza.
Kwa wale ambao wanapenda misheni za siri, misheni kali zenye kutumia akili, basi wasikilize humu. Kuna mapenzi, kuna upelelezi na kila kitu kinapatikana humu. Tuendelee. Huku Aisha akipigizwa kichwa chake kwenye nondo ya dirisha na kuumia vibaya zaidi. Rebecca alienda kumtizama kama yuko hai, na baada ya kugundua hilo, alielekea mahali alipo William, ambaye na yeye alirushwa na mlipuko ule na kupigwa na tofali mguuni mwake huku damu zikimvuja. Mansudi atakusaidia, alimwambia hivyo Will na kuchukua begi iliyomleta, kisha akaamua kutoka kupitia dirishani, kwani aliamini Manswiti hawezi kufungua dirisha na kuingia kwa ndani, hivyo atapitia mlangoni, kwani tayari mlango ulishakuwa wazi. Manswiti naye aliingia muda huo huo. William alimnyoshia mkono wake dirishani na muda huo huo Rebecca aliruka ukuta. Manswiti alitaka kumfuata, ila ukuta wa nyumba ulibomoka na aliona ni hatari kwa Willy, kwani hawezi kujisogeza. Alimbeba na kumtoa nje ya nyumba ile ilivyoanza kuporomoka kidogo. Bite naye alifika akiwa na silaha mkononi mwake. Mpatie huduma ya kwanza huyu. Abi yuko wapi? Yuko salama, alijibu Manswiti na kurudi ndani kwenda kumchomoa Aisha. Kwa nini umekuja naye? Nilimwelezea hali ya Rebecca ndo akapata hofu na kusema nije naye. Nikwambie Penina, sitaruhusu chochote kuhusu wewe na Sabato. Tayari ni shemeji yako, alikuwa mchumba dada yako. Haijalishi kama alishawahi kushare kitanda kimoja au la. Lakini nimemaliza, alijibu Mrs. Kikoti kisha akafuata Sabato. Huyu mtoto wa ajabu kweli jamani. Ndugu alitaka kututoa out. Sasa nikamwambia aje kama surprise, naona amekushtua kweli, samahani. Basi sio mbaya, nadhani nitapata kitu kimoja kwa ajili yangu. Rebecca hawezi kataa ukimwambia. Ni kweli, ngoja nizungumze naye. Hamna, kwani tusimfanyie surprise? Aliuliza Sabato akimzuia Mrs. Kikoti kupiga simu, kwani alijiaminisha Rebecca atakuwa hospitali tena na hali mbaya, ila mama yake anaficha. Ah, ni sawa. Ila sasa sijui hoteli gani yupo, alimalizia Mrs. Kikoti, kwani hakutaka mtu baki kwamba anamtilia mwanae mashaka juu ya mauaji yanayoendelea hapo mjini. Basi ngoja nimpigie. Haina haja, nitampigia mwenyewe, alisema hilo Mrs. Kikoti na kusogea mbele huku akigeuza macho yake nyuma kiuwiziwizi. Alimpigia simu Rebecca. Mbona kama mama yako anaficha kitu? Mi hata sielewi, maana alikuwa hovyo asubuhi. Mi hata sielewi, maana alikuwa hovyo sana asubuhi. Mi nilidhani ni kwa ajili ya Manswiti. Kwa nini usimpigie na wewe? Mama kashampigia, ngoja tusikize jibu lake. Sabato alimsogelea zaidi na kumshika mkono. Usijali, kama kitahitajika chochote mimi nipo. Penina alitoa mkono wake na kutabasamu huku akimgeukia mama yake na kumtazama Sabato kwa tabasamu. Unataka kukaa mbali na mimi? Unadhani rahisi Penina? Sabato alizungumza hayo moyoni na kurudisha tabasamu lile feki kwa Penina. Mrs. Kikoti alikata simu yake ya uongo aliyofanya ameipiga. Tumeachwa jamani. Kasema yuko na mchumba wake, labda siku nyingine. Manswiti, sasa alituita sisi ya nini? Labda akabadilisha mawazo, lakini msijali. Nitawapeleka mahala pengine, nifuate. Mrs. Kikoti alitangulia na kuacha wawili hao wakiwa na maswali kichwani mwao. Imekuwaje? Aliuliza Abi. Tukuulize wewe, maana hatuja kuona. Wakati najipanga kuingia ndani kuna mtu alinizimisha. Mtu gani? Sikufanikiwa kumuona. Yaani hata kuhisi kama kuna mtu nyuma yako hukuweza kugundua hilo. Bite, kama ingekuwa rahisi ungewahi kufika wewe. Kwa nini umekuja wa mwisho kama zima moto? Nyumba ishateketea ndo najifanya kumwaga maji. Ala, ropoka tu akusikie. Ndio utajua kwa nini huna ndugu serikalini. Guys, tulieni tumsubirie huyo William. Aliwakatisha maongezi Manswiti. Mlango ulifunguliwa na alitolewa ndani Willy akiwa ameshahudumiwa mguu wake na kupelekwa chumba cha kupumzika. Tunaweza kuzungumza naye dakika 5 tu, Alizungumza nesi. Nini kilitokea? Kuna mtu alinipiga na kitu kizito kwa nyuma. Yale yale. Beti, kama huwezi kunyamaza basi endelea na uchunguzi. Okay. Alinyamaza Beti na kuweka mikono yake chini ya kifua chake kwa kuikamata. Hakuwa Aisha, kwani Aisha alikuwa mbele yangu. Hivyo kuna mtu alikuwa anamfuatilia Aisha. Yalikuwa maeneo gani? Karibu na kwao. Basi atakuwa mama yake. Kwa hiyo mama yake huyo huyo ndo kampiga Abi. Ite, vyema unyamaze. Nilikuja kufungua macho na nikajikuta niko katika kile chumba mlichonitoa. Aisha alisema yeye hakuhusika na mauaji. Anataka nithibitishie hilo. Wakati tuko pale tulisikia sauti ya kama mtu anaruka ukuta. Basi alichungulia dirishani na kutoka. Nilikuwa nikihisi tu kupitia masikio yangu kwani nilifungwa kitambaa usoni. Kwa nini akufunge? Sielewi. Baada kama dakika moja nilisikia viatu vikija na Aisha hakuja mwenyewe. Aliingia ndani na mtu ambaye alimuuliza maswali lakini hakujibiwa chochote. Inaonekana kama mtu yule huenda alishatambua nia ya Aisha kumleta pale. Basi kama walikuwa wanatishiana silaha hivi, maana nilisikia ikikokiwa na ghafla tu kama mtu aliruka sarakasi akanitoa kitambaa usoni mwangu, na hapo niliweza kuona alikuwa ni mwanamke, tena ni binti binti hivi. Yaani kila kitu kama kimetokea haraka sana, sababu hata yule binti alikuwa nyuma ya Aisha. Yaani hakutaka nimuone vizuri. Labda alikuwa anakufahamu. Sio mimi tu, anatufahamu wote. Aliuliza Vite kivipi? Wakati natazama pale chini palikuwa na mabegi upande wa mlangoni. Minsi alikuja nalo na begi upande mwingine wa kona kuta moja ya nyumba ile. Ni kama alifuata lile begi, ila mlipuko ulitokea hapo hapo. Wakati napepesa macho yangu nilimuona akimtizama Aisha. Minsi hakutaka afe, kwani alimpima mapigo ya moyo. Baada ya hapo aliondoka na kumwacha, kisha akaja kwangu. Gesi aliniambia nini? Alikwambia nini? Manswiti atakusaidia. Manswiti alimshangaa kidogo. Minsi anatufahamu na kwamba alikuwa pale na alijua kabisa tutakuwa wote, na huenda na yeye ndio alihusika na kumpiga Abi, kwa maana kama angekuwa ni yeye basi angefahamu kuna bomu mlangoni. Labda huenda aliweka huyu anayejua majina yetu. Asingepachika bomu ndani. Asingepachika bomu ndani ya dakika moja tu. Ukitizama ni bomu ambalo sawa, nimekuelewa. Rebecca yuko wapi? Wote walimgeukia Beti na kumtizama. Nini? Kwa nani hatufahamu sisi wote isipokuwa Rebecca? Dakika zimeisha, tafadhali. Naomba aende akapumzike. Nesi aliondoka na Weli. Manswiti alinyoosha mkono na kutaka anyamaze. Aisha anamfahamu, hivyo tutajua ni nani. Hatuhitaji assuming zako hapa. Okay. Alijibu Beki. Okay. Alijibu Beti na kuketi. Manswiti alimfikiria Rebecca na alisogea mbali kidogo kisha akampigia simu Penina. Manswiti ananipigia. Alisema hayo Penina Mrs. Kikoti alidaka ile simu. Mimi nitaongea naye, nyie endeleeni kula tu. Lakini simu ni ya Penina, alizungumza Sabato na kuichukua kisha akaweka loudspeaker. Hello? Hello Manswiti, uko wapi? Nipo hospitali. Hospitali? Kumbe kwa Rebecca anaumwa. Alafu yuko na Manswiti unatuficha. Rebecca anaumwa? Aliuliza Mrs. Kikoti. Manswiti, Rebecca mbona akasema mnapata lunch jamani? Hospitali mnafanya nini tena? Hamna mama, usijali. Sio kwamba anaumwa kihivyo hapana, tulikuja tu kufanya check up. Check up ya nini tena jamani? Mko hospitali gani? Si mnaona sasa alivyokuwa asubuhi. Nikahisi labda nimeharibu kabla ya ndoa, ndio maana nikamleta huku ili aje apime mimba. Sikuamini amini jamani, hebu niambie uko hospitali gani?
Ndio tunatoka tunaenda nyumbani, basi tukutane huko. Manswiti alisovu hivyo na kukata simu. Huyu mjinga. Alivuta nywele zake kwa hasira kweli kweli na alimpigia simu Rebecca mwenyewe. Simu iliita hadi kukata pasi na kupokelewa. Ameenda wapi alafu akasingizia nimeenda naye lunch. Aligeuka na alishangaa baada ya kumuona Rebecca kutoka nyuma ya chumba kimoja hospitali. Rebecca, aliita Manswiti na kusogeza hatua zake. Unafanya nini hapa? Rebecca aligeuka kwa kujifanya ameshtuka. Amna, Dokta, ana shida gani huyu? Dokta alimtizama Rebecca. Ana shida gani tafadhali? Msinifanye nipige kelele kama kichaa hapa hospitali. Shida nini? Manswiti, twende nje tukaongee. Ah, usinishike mkono, mimi nazungumza na dokta sio wewe. Ana shida gani huyu? Amekuja kufanya check up ya mwili tu. Na sasa hivi ndo nimemuita aje achukue majibu ya vipimo vyake. Yako wapi? Anayo. Alichukua ile bahasha Manswiti. Nitampigia dokta wangu anielezee, siwaamini. Alisema hilo Manswiti na kumsogeza Rebecca karibu, kisha akasogeza hatua zake na kumpima joto kupitia uso wake. Unajisikiaje? Sina shida Manswiti. Manswiti alitizama pembeni na kufuta chozi lake moja. Okay. Alijibu na kumsogelea karibu kisha akamkumbatia zaidi. Nakupenda Rebecca. Yaani sijui nikwambiaje. Lakini usiumwe, sawa? Niko salama Manswiti. Okay, twende nyumbani. Manswiti alimshika mkono na kuondoka naye. Mpenzi msikilizaji, unajua nini kiliendelea? Basi tukutane tena katika sehemu ya 9 ya simulizi hii ya D.I.G.P Melissa hapa hapa Simulizi Club inayotoka kwa njia sauti, nami Malikia kutokea hapa katika Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu zote katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Kusoma na kusikiliza simulizi kuna faida kubwa sana. Karibu mwanafamuzi, tujifunze kwa pamoja, tujifunze sote fasihi kiujumla.